Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Leo nataka kuongelea kuhusu mume na mke. Ni jambo gani ambalo unalosikiza? Wajua wewe mwanaume, the more you entertain people talking about your wife, hivyo ndo heshima ya mke wako yazidi kwenda chini. Wewe mwanamke ambaye una entertain watu kuongelea kuhusu mume wako, hivyo ndo heshima ya mume wako inaozidi kuenda chini.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Naam, natumaini ujambo tena. Kama kawaida, Malkia wa Vijembe, nimekuja kukupasha, kukujuza, kukujulisha katika ubora wangu na yale ninayoyajua mawili matatu, tusukume gurudumu la maisha. Leo nataka tusemezane, lakini kabla sijaendelea, kawaida nakwambia subscribe, like, share, comment na mengine zaidi, ili tupate kusonga mbele, tuwe na numbers, tusonge mbele. Lakini leo nataka kuongelea jambo moja. Je, ni message gani ama ni ujumbe gani ambao unafaa kuchuja, unafaa kupokea kuhusu your spouse, ama mpenzi wako? Wajua kila mtu ana habari kuhusu mpenzi wako, kila mtu ana habari kuhusu mume wako, kila mtu ana habari kuhusu mke wako. Je, ni habari gani wafaa kupokea na zipi ambazo wafai kupokea? Karibu katika kochi la Malkia wa Vijembe, nikupashe, nikujuze, tuendelee mbele. Haya basi, leo nataka kusema hivi. Je, ni nini ambacho nafaa kusikiza na ni nini ambacho nafaa kutosikiza kuhusu mume wangu? Jamani, umbea na udaku wazidi sana. Kila kukicha, oh nilimuona, oh nani kwanza alikuandika kazi ya kumchunga mume wangu? Nani alikuandika kazi ya kuchunga mke wake mtu? Watu wana habari zote kuhusu wake watu. Watu wana habari zote kuhusu waume za watu. Lakini je, ni habari gani ambazo wafaa kupokea? Mimi katika tu hizi harakati zangu panda shuka, kuna siku nikuja nikaona incident hapa. Incident ya rafiki yangu kabisa ninayemjua. Na katika huyu rafiki yangu, rafiki yake yeye ambaye ndo rafiki yake wa ndani, Chanda na Pete, ameenda amebeba habari, mwandishi wa habari. Mkurugenzi wa habari, msomaji wa habari na wala atafuti kazi kwenye kituo. Akaenda akakalisha mume wa mtu, amemkalisha chini, amemwambia mke wako alifu na kijiti, mke wako, mke wako, mke wako, mke wako. Jamani, nani alikufanya kuwa msemaji wa familia za watu? Nani alikufanya? Kama wapenda sana kusema jamani, si uandike mashairi, lakini pia wewe unaambiwa ni una wakati gani wa kukaa kusikiza huo umbea? Una wakati gani wa kukaa kusikiza huo udaku? Sasa leo nataka kuongea, je, ni nini ninachochukua kuhusu mume wangu? Nini nitakachosikiza kuhusu mume wangu ama mke wako? Ni nini ambacho kila mtu ana information. Kuna mtu atakaa sema, oh, mke wako siku hizi amenona, you are far konde. Wewe ndio uko na mita ya kupima unonaji wa watu na ukondaji wa watu. Mke wako siku hizi anzidi kuwa mweupe sana, sijui ameza vidonge mvyako, nilinona pesa yako vya kuhusu na nini? Lakini sasa mimi hata huwa anaileta ripoti sina shida naye leo. Nitakuongelea siku nyingine. Leo nataka kuongelea kuhusu mume na mke. Ni jambo gani ambalo unalosikiza? Wajua wewe mwanaume, the more you entertain people talking about your wife, hivyo ndo heshima ya mke wako yazidi kwenda chini. Wewe mwanamke ambaye una entertain watu kuongelea kuhusu mume wako, hivyo ndo heshima ya mume wako inaozidi kuenda chini. Wacha nikwambie, mimi nishajiambia kitu kimoja. Kila ukikaa hapo ukifikiria utaongea vibaya kumhusu mume wangu, oh, mume wako sijui ni mfupi, oh nini, I will not tolerate that nonsense. Awe mfupi, awe mrefu, awe mnono, awe mwembamba. Kwani mimi nikimchagua nilikuwa namuona yeye peke yake? Na sababu zangu kwa nini nilimuoa, na sababu zangu kwa nini nilimkubali, na hata nikakueleza hutazielewa, hata nikakwambia hutajua, manake pia wewe hazikuhusu, na hata ukaishi karibu naye hutawahi zi sense, hutawahi zi feel, hutawahi zi understand. Kwa hivyo tafadhali, wawili wanaojifunika shuka moja, usiwe kizuizi. Sawa? Leo hii wanawake umekaa, Nishaona ma FBI wanawake, ndugu yangu, wametoka training kiganjo ya FBI. Kila ukikaa, mume wako jana alisema hivi, nilisikia mume wangu ameniambia kuwa mume wako amesema. Haya, sawa.
Mimi nitasikia mume wako, wewe utasema mume wako na mume wangu kwa sababu marafiki. Wewe kile ulichoambiwa na mume wako kumuhusu mume wangu nkuja niambia. Na mimi nilivyomjinga nibebe nikalete vurugu ndugu yangu. Biblia asema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake na mikono na mpumbavu yaibomoa. Lakini mpumbavu ataamka mbio aende aanze kumweka mume wake mahakamani. Ushakuwa chief magistrate. Nilisikia nikaambiwa mambo mengine hata huwa ya uongo ndugu yangu. Usifikirie kila mtu ya kusikilia raha katika hiyo ndoa. Kabla uchukue information, chuja maneno. Tafadhali tumia chujio, tena lile chujio kubwa. Kwa wale wasiojua chujio jamani, wale ambao mbazungu yaitwa sieve. Sieve what you receive about your spouse na chenye ambao utatema. In fact, kwanza upuzi ukizidi mwambie yeye, Swaiba una habari, wakati wako wa hapa kukaa umeisha, toka. Kanyaga frame. Kanyaga frame. Manake nani mume wake amuongelea? Alafu wewe pia mwanamke chuja kile unachoambiwa kuhusu mume wako. Na nyinyi waume pia, oh, na mwanamke wako, oh, chuja. Wakwambia na mwanamke wako sijui ole Sereni, na mwanamke wako sijui hoteli gani. Waambie hata nilikuwa najua yuko huko. Nilikuwa najua yuko huko. Wengine paka waenda ripoti na mwana na mwanaume paka akupigia picha. Picha ikionekana ni brother yako mkubwa. Washikwa na aibu, washikwa na aibu, wajikunja, manake hujui watu wetu wote. Nilimuona kuna siku nyingine na kazini yangu ankuja kutoka ng'ambo na ankuja na bwanake, ni kwenda nimewasalimia mpaka nikapiga picha nao. Mtu ashachukua hiyo picha aka screenshot ashamtumia mume wangu. Mume wangu akaiangalia akamwambia, hiyo siku nilikuwa nao mimi ndo nilikuwa cameraman. Aibu mkwa nani? Hiyo siku hawa wakiwa pamoja wakipiga hii picha, siwaona wako hivi wawili, kulikuwa na cameraman. Cameraman ilikuwa ni mimi. I know this guy. Haya. Lakini kuna wanaume wengine ataanza kurukaruka kama kangaroo, yuko juu na chini. Niliambiwa, nilisikia. We kazi yako ni kuambiwa na kusikia. Mbona we mwenyewe pia usifanye kazi yako? Chuja kile utakachochukua, chuja kile ambacho utakachoweka. In fact most of hizi niliambiwa, nilisikia huwa hazijengi ndoa. Wasikia? Kwa hivyo wewe ng'ang'ana, pambana na hali yako ndugu yangu. Ni mtu mzima, mkutana naye akiwa na meno 32, mkutana naye Nairobi kama alikuja na Modern Coast, wewe ukaja na Coast bus, mkakutana hapa basi pambaneni na gurudumu la maisha. Mambo ya kuchukua maneno ya watu, habari za watu, niliambiwa, nilisikia, oh, ni kwenda nyumbani, mamangu ameniambia, kazi yako ukifika ushagoni kununa, si huwa anaenda na wewe. Mbona ninune eh? Nimeambiwa, dadangu ananiambia akija hapo akaanga githeri kila siku. Sasa wewe kama kila siku waja kwangu Thursday na nisikiwa kidheri, nitafanyaje mimi? Na menu yangu asema Thursday ni kidheri, nitapika hicho cho kidheri kama mkuja. Wasikia? Usinikere mimi. Oh, dadangu wasema akija hapa upiki chakula vizuri, kama huo ndio upishi wangu. Wewe mwenye ukuja kwangu ambao wasema chakula kipikwi vizuri, mbona usije ukajikaangia? Kwa hivyo mambo ya watu ya kusikia, kuambiwa, nilisema, niliambiwa, alienda, alikuja, tuachane nayo tafadhali. Let's deal with each other. Bibi na bwana. Kama ni kuteta, kama ni kukoshoniana, kama ni kurekebishiana, kama ni kukaa chini na kusuluhisha, tusuluhishe mambo ambayo tuna tangible, tuko na evidence, tuko na tangible report, na tusisuluhishe mambo huko nje. Nimeambiwa tayari ukifika hata kwa geti hujaingia, huko nje ya compound nishaanza kusema na kesi na wewe, na kesi hivyo, si kusuluhisha mambo. Kaeni chini kama watu wawili wazima, ingieni chumbani, waambue na evidence, mambo ni hivi na hivi na hivi. Alafu saa zingine pia weza kweli kuuliza kuhusu mambo uliosikia, lakini usiulize ni kama ambaye una condemn. Nenda kuulize ni kama unataka kumuinform yule mwenzako. Mwambie fulani, na tena usiseme wewe nilisikia. Mtaje jina yule alokuambia. Kama uliambiwa na Mary, mwambie Mary aliniambia kuwa alikuona mahali fulani. Kama uliambiwa na Joseph, mwambie Joseph alisema. Usijifanye hapa mna siri siri. Mimi nikiambiwa na Joseph ndugu yangu, nitakusema kwa mume wangu kwa Joseph ndo aliniambia. Mimi nikiambiwa na Brenda, nitasema niliambiwa na Brenda. Hakuna mambo ya nilisikia au kuna mtu amesema. Huyo mtu hana jina ni nani? Huyo mtu hana jina ni nani? Ukisema hakuna mambo ya kwamba niliambiwa na mtu nilisikia. Nimeambiwa hakuna. Kama uliambiwa na Joseph, sema uliambiwa na Joseph. Kama uliambiwa na Mary, sema uliambiwa na Mary. Ndio hapa tujue suluhisho laenda wapi. Lakini wewe kila kukicha tu una masirisiri, niliambiwa, nilisikia, niliona, kuna mtu alikuona, kuna mtu alisema, kuna mtu. Wewe ndugu yangu wavunja nyumba yako hivi kwa sababu ya upuzi. Kuna mtu, kuna mtu. Watu wako tele. Kwani ulikuwa ngoja kuwe na nani?
Uko ngoja kuwe na nani? Kuna watu tena wako tele sana. So usingoje mambo ya kuwa niliambiwa, nilisikia, nimeona na nilisikia, niliambiwa, kuna mtu ameniambia, kuna mtu amesema, watu wasema. Watu gani? Watu gani? Waacheni pang'ang'a. Ndoa za wenyewe ziacheni hivyo hivyo tafadhali. Na nyinyi pia mlio kwenye ndoa, angalieni sana habari mnazozisikiza. Kama mtu amekuletea habari na haikufai, msute. Kesho akikuona akuoneka kituo cha polisi. Msute, umfukuze kabisa. Akikuona hivi, yuakuona kama senta ya corona. Yuakuona kama ambaye wewe ni nani? Wewe ni senta ya kunanio ya kuweka watu wa corona. Afai kuingia hapo. Akuogope kabisa kama vile anavyogopa corona. Akitaka kuja kukwambia mke wako yuwashindwa mpaka kufungua huo mdomo, maana yake yuwakujua. Wadi yako iwe ya mume wako na mume wako iwe yako. Watu wa kusema nilikuona nilikusikia, hao wote wapashe, wakuondokee tena, watikise hivi, waangushe kama gunia la simiti linavyoangushwa mjengoni. Gunia la simiti vile walimbebwa hivi kwenye nani, kwenye hapa hivi mabegani, vile walienda kurushwa hivi kwenye mjengo, basi warushe hivyo, ndo watakukoma ndugu yangu, watakuacha, wataacha kufuata maneno. Lakini wewe kile ukiambiwa wasikiza tu. Kila siku masikio yangu kusimama hivi kama antena wataka kusikia ripoti za mke wako. Masikio yangu kusimama hivi kama antena wataka kusikia ripoti za mume wako, ndio utavunja nyumba. Sina mengi Malkia wa Mipasho leo, ni hayo tu. Subscribe, like, comment, share. Tuendelee kupashana, tuendelee kujulishana na tuendelee kumsimamia mwenzako, msimamie mwenzako mume wako. Vita vya mume wako ni vyako, vita vyako ni vya mume wako. Kwa hivyo tusimamiane, wambea tuwapatie mgongo. Akisema ulifanya, waambie pia yeye mume wangu yajua. Akisema mke wako alifanya, waambie mimi pia najua. Basi washikwe na haya. Together we stand, divided we fall. Asante.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.